Wameteketea hadi kufa wakati wa nyumba yao ilishika moto usiku katika eneo la Kagumo, kaunti ya Kirinyaga. Na kama anavyoelezea mwanahabari wetu Naomi Akoth, moto huo ambao pia ulisababisha hasara kubwa ya majengo karibu na uliotokea wakati mama watoto hao akiwa dukani.
Wingu la simanzi limetanda katika kaunti ya Kirinyaga eneo la Kagumo baada ya watoto wawili kuaga dunia kupitia mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo. Ndimi za moto huo ziliwapokonya uhai watoto hao usiku wakiwa nyumbani kwao. Moto huo unasemekana kuzuka kwenye chumba walichokuwa watoto hao wakati mama mzazi akiwa ameondoka kufika madukani.
Jana usiku kama saa 1:30, saa 2 hivi kulikuwa na janga la moto na ilikuwa mbaya sana. Na wakati nyumba moja mama ya watoto walienda, wale waliaga wawili, alienda kununua mboga hapo tu nje karibu, ndio moto ikaanzia huko. Labda kunaonekana kama ni kando, sababu token yake anasema ilikuwa imepima, ndio ikasababisha hiyo nyumba zingine zote. Unfortunately ndio watoto wake wawili wakapoteza maisha.
Kulingana na maafisa wa zimamoto pamoja na wenyeji wa eneo hilo, moto huo ulisambaa kwa kasi na kuziba lango la nyumba hiyo. Juhudi za wakazi zilifanisha kuzima moto huo saa chache baadaye. Hata hivyo, watoto hao walikuwa wameaga dunia wakati zoezi hilo lilikamilika.
Kuna nyumba ziliwaka, lakini zimamoto walikuja na wakafanya hima, wakasima moto, lakini kuna watoto wawili waliaga wa mama mmoja. Na ninashukuru hata askari wa hapa kwa sababu wakati niliwaambia kuna moto walikuja haraka na wakaanza kazi yao.
Mkuu wa kitengo cha moto kaunti ya Kirinyaga John Kiama ameeleza kuwa polisi wameanzisha uchunguzi ili kubainisha chanzo cha moto huo ambao unasemekana pia kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Aidha, miili ya watoto hao ilihamishwa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti huku wakisubiri uchunguzi zaidi ufanyike.
Hapa Kagumo kuna nyumba inawaka na tukakuja biubiu kuja kutuone kama tutaokoa maisha. Tukaanza kupambana na hii moto, lakini wakati tulifika tukakuta nyumba ni sabao, nyumba zote ni salento, zilikuwa 20 na moto ulikuwa mkubwa sana. Tukapambana na hii moto, na wakati tulimalizana na moto tukakuta watoto wawili wamekufa. Mmoja ni kijana wa miezi 4 na huyo mwingine ni wa miaka 4.
Naomi Akoth, Look Up TV.